Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wangu wa Krismasi kwa watumishi wote na Wakristo wote duniani ni huu. Kwanza, watakatifu, tunaposherehekea Krismasi hatusherehekei tarehe 25, tunasherehekea tukio, kwa sababu lile tukio la kuzaliwa kwa Yesu ndilo ambalo hata mbinguni walishangilia na kusherekea, na hata malaika alipoleta ujumbe kwa wachungaji alionyesha kufurahi na malaika wakamsifu Mungu kwa sababu ya tukio lile. Kwa hiyo hatushangilii, hatusherekei tarehe 25 kwa sababu tarehe 25 tunajua ni sanamu ya Warumi ambao waliiweka kwa sababu zao. Hiyo nitakuja kuisema siku nyingine. Kwa hiyo sasa ujumbe wangu nataka kwanza uende kwa wale ambao wamekuwa wakitumia maandiko ya Agano Jipya, wamekuwa wakitumia maandiko vibaya, yale maandiko ya Agano Jipya kuwakataza watu baraka ya wake wengi. Wanawakataza watu kuoa wake wengi kwamba ni dhambi kwenye Agano Jipya kwa sababu hakuna maandiko yanayoruhusu Wakristo kuoa wake zaidi ya moja. Sasa nataka niwape ujumbe, niwaambie hivi, hata wale wanaosherehekea Krismasi tarehe 25 kwamba Yesu amezaliwa hawana maandiko yanayowaagiza kusherekea tarehe 25. Kwa hiyo wewe kama unadai maandiko ili tukuonyeshe maandiko yanayoturuhusu sisi kuoa wake zaidi ya moja kwenye Agano Jipya, basi na wewe tuonyeshe maandiko yanayokuruhusu au yanayokuagiza kuitunza hiyo tarehe 25 ya kuadhimisha kwamba Yesu amezaliwa. Nionyeshe maandiko, kwa sababu Biblia imesema kwamba chochote unachokifanya kwa mwenzio, ina maana kama unanyosha kidole kwa mwingine, vidole vingine vinakuangalia wewe. Yesu alisema kuhusu kibanzi na boriti. Sasa sisi tunaosema kuoa wake zaidi ya moja ni baraka, mnatunyosha vidole na kusema sisi ni wenye dhambi, mnataka tuwaonyeshe maandiko. Na sisi tuonyeshe maandiko, tuonyesheni maandiko yanayowaruhusu ninyi kusherekea tarehe 25 kwamba Yesu amezaliwa. Umewahi kutembelea YouTube yetu? Andika Saa ya Uzima wa Roho. Ingia tu YouTube, andika Saa ya Uzima wa Roho. Lakini pia nikukaribishe kwenye chuo chetu cha Tanzania University of Spiritual Leadership. Unasoma tu kwa njia ya mtandao na unabarikiwa sana. Kama unajua kwamba huwa unasherekea tarehe 25 mwezi wa 12 kwamba Yesu amezaliwa, hauna maandiko yanayokuagiza jambo hilo. Kwa hiyo huruhusiwi kutunyoshea kidole sisi tunaoamini kuoa wake wengi, na hutakiwi kutudai maandiko yanayoturuhusu kuoa wake zaidi ya moja kwenye Agano Jipya, kama vile ambavyo sisi hatukudai maandiko yanayokuruhusu wewe kusherekea tarehe 25 mwezi wa 12 kwamba Yesu amezaliwa. Ujumbe huu kama umekuwa umekufikia, ina maana una akili, yani ina maana una neema, na kama utakuwa umeuelewa, ina maana umebarikiwa. Kama hujauelewa, basi hujabarikiwa. Ina maana utaendelea kuwashutumu wale wanaooa wake wengi ukisema kwamba ni wenye dhambi, na wakati hata wewe ni mwenye dhambi, kwa sababu huna andiko linalokuruhusu wewe kusherekea tarehe 25 kwamba Yesu amezaliwa. Asanteni.